Ambulance zenye ziko Rongai zinafanya kazi poa sana, ziko many, like wakati accidents huwa zinatokea, unaziona zinachukua victims wenye wamekuwa involved in that accident mbio sana and then zinachukua hospitali. Yeah, that's what I can say.
The ambulances in Rongai in regards to MMU University, I can say it's a menace because they pass here with a lot of noise that hinders the studying activities that are going on.
Mi naweza sema like the condition of ambulance in Ongata Rongai, I think they're just enough, but I really don't think they're doing enough. Because like recently students from multimedia had like demonstrations, and you see it really took long for those ambulance to come in and rescue those who had been like injured. So I think they should improve the ambulance services and the number of ambulances in general.
Saa mazee, mi kama mkazi wa Rongai, hii issue ya ambulance si mbaya. In other way inasaidia, but kwa upande mwingine pia si mzuri. Okay, kwa upande positive aspect ni kuwa inasaidia wagonjwa wetu mostly like during emergency cases, wagonjwa wanafikishwa hospitali on time, wanapata matibabu on time. But ukiangalia upande mwingine kuna watu wanatake advantage like these motorists. Wakiona ambulance ndo ile imepewa nafasi kwa barabara, they take advantage, wanaifata. So they overlap. So the issue of overlapping has occurred. So in general, it's offering good services.
Yani unaneko hii nini inaitekwa nini hiyo kubeba wagonjwa, ambulance. Ambulance hapa inakuanga mzuri sana, inatubebeanga watu wenye wamegonjeka hapa hivi kwa barabara. Ukisikia iko ti unaona tu magari zimeondokeko wanapita eko. Sasa mimi naona hiyo kitu ni mzuri sana. Hiyo ni mzuri iko. Mimi sioni ikiwa mbaya. Ni mzuri.
As the number of hospitals in the town is increasing, in the same manner, we also need more ambulances so that so many people could be rescued. But meanwhile, the work they are doing is okay.